Kuto kupata choo ama kupata choo kigumu sana ni ishara ya afya mbovu ya wewe ulionayo, wala si sifa kama ambavyo wengine huwa wanachukulia. Japo nafahamu walio wengi wanabaki wanajiuliza kwamba ni nini hasa ambapo unasababisha mtu kupata choo kigumu ama kukosa choo kabisa. Niko hapo kufahamisha visababishi vikuu vya mtu kupata choo kigumu na visababishi vingine ambayo sio vikuu, lakini vinaweza pia kapelekea changamoto hii ya mtu kupata choo kigumu ama choo ambacho ama kukosa choo kabisa. Twende sambamba. Tuangalie visababishi hivi ili kusudi uweze kujifunza vizuri. Tukianza na visababishi vikuu vya wewe kupata choo kigumu ama kukosa choo kabisa. Namba moja kabisa ni habari za wewe kutokuweza kupata makapimlo ama nyuzi lishe. Unakuta kwamba unakula vyakula ambavyo tayari vimeshakobolewa ama vyakula havijakobolewa, lakini kiasili ni kwamba ni havina nyuzi lishe ndani yake. Nyuzi lishe ndio ambayo pekee unasaidia mtu kuweza kupata choo kilaini na choo kiweze kuwa kizito, kwani nyuzi lishe ndio huwa inaweza kushikilia maji kwenye utumbo mpana kusababisha choo kiweze kuwa kilaini. Kwa hiyo unapokuwa upati nyuzi lishe kwenye vyakula ambavyo unakula ni kisababishi namba moja. Namba mbili ni habari za kula vyakula ambavyo vina protini kwa za wanyama kwa wingi sana. Zile protini, animal protein, ukiangalia kwenye tafiti mbalimbali ni kwamba sometimes unapokuwa unakula nyingi huwa zinaweza kuweza kusababisha kama issue ya allergy kwenye misuli ya utumbo mpana. Mwisho wa siku kama vile ile misuli inakuwa kama vile imeparalyze, inakuwa haina uwezo kusukuma yale mabaki ama kile choo vizuri. Hizi ndio ilikuwa sababu kuu ambazo zinasababisha wengi kupata choo kigumu ama kukosa choo kabisa. Lakini kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea wewe kuweza kukosa choo. Moja ni wewe kutokuweza kujongea ama kutembea kwa muda mrefu sana, ezi kwa sababu umepata ajali ama unauma kwa muda mrefu sana, kuna wewe ni mtu wa kitandani muda wote, ile inaweza kupelekea habari wewe kukosa choo ama kupata choo kigumu. Hii ni sababu namba moja. Lakini sababu namba mbili pia ni baadhi ya dawa huwa zinapelekea tatizo la ukosefu wa choo. Kwa mfano wale wote ambao wanatumia dawa za kushusha acid ambazo zina calcium ndani yake, yani antacid ambazo zimecontain calcium ndani yake, ama kutumia baadhi ya dawa za pressure, hasa hizi ambazo ni calcium channel blocker. Kwa baadhi huwa wanapata hiyo issue ya watu kukosa choo. Lakini kuna dawa nyingine ambazo kwa mfano kwa watu ambao wana epilepsy pia zinaweza kupelekea baadhi ya dawa hizo zinaweza kuhusiana na habari za mtu kukosa choo. Lakini namba tatu ni dawa za kuharisha, zile dawa ambazo watu wanatumia na kutoka vile mtu ana flush zile ambazo zinakuwa zinapelekea zile laxative effect kwenye utumbo mpana, inafikia point ambapo pasipo kutumia zile dawa huwezi kwenda chooni. Kwa hiyo zile nazo zinakufanya kuwa na constipation ama kupata choo kigumu au kukosa choo kabisa, kwa maana kwamba bila zile dawa huwezi kupata choo kabisa. Kwa hiyo kuna namna ambazo pia zile dawa nazo pia zinakuja kuchochea zaidi tatizo la ukosefu wa choo. Namba nne ni habari za magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa kama utakuwa nayo ni kwamba yanaweza kapelekea wewe kuweza kupata changamoto hiyo ya ukosefu wa choo ambayo kama ni systematic disease. Hasa hasa magonjwa ambayo yanaathiri mfumo wa fahamu, nervous system, na pamoja na misuli, ile inaweza ikapelekea hii changamoto ya mtu kukosa choo. Magonjwa kama multiple sclerosis, Parkinson disease, ukija habari za saratani, ukija kwa mfano maumivu yote ambayo yanahusisha uti wa mgongo, lakini pia ukija kuangalia habari za masuala ya stroke, vyote hivi vinaweza kupelekea wewe kuweza kupata choo kigumu ama kukosa choo kabisa. Kuna habari za bawasiri ni sababu nyingine ambayo pia inaweza kupelekea wewe mtu kukosa choo. Wengi wenye bawasiri ambao ni vinyama ambavyo vinaota sehemu za kutolea haja kubwa, inaweza inaweza ni bawasiri ya ndani ama ya nje, kulingana kwamba huwa inakuja na maumivu makali sana. Kwa hiyo mtu anapohisi kwenda kujisaidia chooni ni anashindwa kwenda kule kwa sababu anaogopa yale maumivu. Mwisho wa siku ni kwamba anaendelea kuwa constipated. Kwa hiyo hii ni sababu nyingine, na sababu ya mwisho ni ujauzito. Kuna baadhi ya watu wakishakuwa ni wajawazito sasa kwenye ile trimester ya mwisho ni kwamba huwa inaweza kupelekea wao kuweza kupata constipation, japo hiyo ni huwa ni temporary, baadaye huwa inaachia. Hivyo hivyo hapa ni ndio visababishi ambavyo tutakavyovifahamu ambavyo huwa vinapelekea habari za mtu kukosa choo. Vikuu ni hivi, kwa maana kwamba wengi waathirika ni hizi namba, hii namba moja, namba mbili, uhaba wa nyuzi lishe na habari za protein, lakini kuna vingine vidogo vidogo hivi ambavyo kuna baadhi ya watu pia wanaweza kukumbana navyo kulingana na condition walionayo. Kama ulikuwa fahamu, nadhani naweza kuwa nimekufahamisha. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.